Mwanangu harakati vipi?
Poa vipi?
Safi.
Nyama.
Fresh mwanangu.
Nipangilie.
Mwanangu nimevurugwa sana mwanangu.
Nini sasa?
Unajua ujana sisi mwanangu unatuendesha. Kuna demu mmoja hivi ni mashindano toka jana. Leo kaniambia anakuja ghetto, unaelewa? Sasa ni Mdada fulani hivi chembamba anapenda kuvaa madela hivi.
Unamfahamu?
Madela vijola anapenda kuvaa kichembamba cheupe.
Ina kapande zipi?
Pale maeneo kwenu pale kijiweni kwenu.
Pale home.
Ukivuka lile genge nyumba ya tatu pale.
Genge nyumba ya tatu.
Eh.
Yule mwanangu yule sio demu wa miwasho yule.
Demu wa miwasho.
Yule demu wa miwasho mwanangu.
Sasa mademu vipi nishamuelekeza kila kitu na mimi anafahamu kama mimi ni nani ni mdogo wake na miwasho. Kwa nini hajaniambia sasa?
Yule demu mwanangu anapenda hela.
Eh?
Yule demu anapenda hela sana.
Eh. Kwa hiyo unataka kuniambia nimenusurika kwa sababu hajafika au vipi?
Yaani yule hapa anapenda hela. Alafu hela na anakunywa sana yule demu. Yaani sema wewe na kaka yako sio mtu sijui saa hivi. Yaani kama unamuelewa vizuri kaka yako ukaenda kukaa naye yule chini ukamuulizia jinsi ya yule demu akakwambia ratiba zake zote. Yule demu anapenda kunywa na anapenda hela sana yule demu. Eh.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuingia cha kike. Sema kwa upande wangu naweza nikasema kama nimenusurika hivi kwa sababu hajafika angenichuna.
Na.
Ila upande wa pili nakilika kwa sababu nilishaagana naye leo nakutana naye afu nishajipanga, si unajua ile sio wazee kujipanga, si unajua?
Ah, si unajua wenyewe watoto wa mjini, yaani kwamba mnatumia sana ili kipindi hajafika Mkongo, kipindi hajafika.
Tunaenda mapema ili awe si unajua?
Au sio?
Sema nini?
Na
Sema fresh mwenetu kwa sababu
basi mwanangu yule pale shemeji yako, yule demu wa miwasho. Si unajua kitu cha miwasho?
nampata yule mshikaji yule mfupi mfupi.
Yeye ndio ofisi yake ndio bwana. Eh.
Yaani nilikuwa na malengo marefu ujue.
Yaani yule binti akufai.
Kweli. Oa, tupe.
Niambie baba.
Njoo, njoo, njoo mara moja.
Huyo jamaa mimi sielewani naye jamaa huyo.
Njoo. Data za yule binti. Yaje huyu hapa akwambia. Sio kama mimi mwongo, kama nakupimia. Yaje huyu hapa.
Jamaa mimi sielewani naye. Yaani jamaa huyo mimi na huyo hivi.
Sasa yule ndo atakusaidia kwa demu.
Poa vipi?
Poa vipi?
Kama kaa.
Good.
Ya maembe.
Blaza. Nikutana na ndugu yangu hapa analalamikia kwamba kuna demu moja pale Manunu, unamjua Manunu?
Mwanunu.
Pale kijiweni kwetu kwa nyuma hivi.
Ah.
Yule demu chopi chopi chembamba hivi.
Nishampata sasa.
Ah.
Nataka kunielekeza hiyo haraka. Unaona hivi vipi?
Ah.
Mwarobaini.
Ah.
Na mtu anaharisha. Kwenda kutengenezea dawa mtu anaharisha. Kwa kama kuna vitu ongea vitu vya haraka haraka. Yaani fact twende hivyo.
Jana sikilize shida zake, ndio maana nimekuita sababu na wewe kama upo karibu naye sana hivi. Sikilize kwanza huyu kijana shida yake.
Shida
Poa, mwambie basi.
Sema wewe nenda. Wewe nenda mimi nitaongea naye.
Mimi niondoke.
Wewe ondoka mimi nitaongea naye.
Ah, poa, sitamalizana naye basi.
Ulikuwa unaenda huku huku?
Nenda hivi.
Ah, poa, safari njema bwana.
Ah, poa.
Nakusikiliza mdogo wangu.
Kwa blaza japo tumegombana lakini haya nilikuwa nayo bora nikuelekeza sababu ishanifika hapa yani. Huyu jamaa kutoka hapa nilikuwa namuelekeza kuhusu Manunu. Kuna binti moja anaitwa Manunu. Umeelewa? Huyu binti nisham approach siku hizi za nyuma hivi karibuni. Nikaelewa naye kutoka jana nimewasiliana naye akasema leo anafanyaje? Anakuja nyumbani kwangu. Sawa. Sasa nimekaa mpaka nafika majira ya saa 10 hivi hajafika. Huyu jamaa akanipigia simu kutoka hapa akaniambia bwana tukutane somewhere hivi. Tumekutana sasa nikamuelekeza haya mazingira nilikuwa nayo akaniambia mwanamke ana changamoto nyingi sana. Umeelewa?
Sasa sikushiki bega umwe, nisikilize kwa makini. Mwanunu sio mwanamke wa kuishi naye.
Manunu.
Sisi ugomvi wetu kila siku, nimekuja kupata picha leo ni Mwanunu. Mwanunu alikuwa shemeji yako. Hey.
Manunu.
Mimi Mwanunu nimeachana naye siku 3 nyuma. Leo ni siku ya 4 leo. Yaani ikifika saa 6 usiku ndo nilimtumia mkeka ule message kubwa lile.
Ndio.
Sitaki kuwa na wewe.
Manunu kibao.
Ina maana leo saa 6 usiku anamaliza siku ya 4, anafikia siku ya 4 kwamba siko naye kwenye mahusiano. Kwa sababu ya vitu kama hivyo. Mpenda vigodoro. So unajua mpenda vigodoro?
Fahamu?
Ijumaa lazima achukue hela ya vijola vitatu vya kuchambulia mchele na vya kuchezea singeli. Yaani hivyo vitu vyote lazima aje kuchukua kwangu. Nikasemaje? Ngoja ni family life.
Ndio.
Kashamaliza hela zangu zote za bustanini.
Ngoja niachane naye kwa sababu wanawake wapo wengi. Kila siku na hata sisi katika idadi ya Tanzania hii wanawake ndio wengi. Nikaskuti nikasema, kwa nini mng'ang'anie? Nikaachana naye kabisa. Lakini nikaja kugundua kitu kimoja kwenye maisha sasa hivi ya Dar es Salaam. Nguvu usitumie nyingi. Ila vitu hivi vitatu lazima uvitumie. Uwe navyo.
Ni vitu gani?
Wazungu wanasema connection. Kwanza sio connection, education.
Education.
Elimu hiyo. Cha pili, communication, mawasiliano. Alafu cha tatu ni kitu kimoja muhimu sana, connection.
Connect.
Usijizime data, hiki kitu kimoja kibaya sana.
Connection. Hivi connection, hujaniambia connection ni nini?
Sasa unapotaka kujua ni nini? Akifanyia mwenzio.
Ah, mpaka fanyia ndo najua.
Ndo najua. Kwa sababu connection ni mbaya. Na yule demu ana wanaume wengi hapo wote ni watu wa sasa chunga usifanyiwe connection.
Hapo blaza sasa ndo umenivumbua yani.
Baba wangu utaomba mma, watoto wasema mma maji. Photo. Nilikuongopea kuna mtu analisha hii katika masuala ya Azuma wale, wameniambia ukipiga naye tu ukinywa siku tatu
Kwamba una UTI
tayari.
Sipo huko. Huko sipo, nashukuru. Hajafika nyumbani kwangu. Na ushaniambia na UTI. Nimenusurika. Mungu Baba nashukuru sana.
Kwa sasa hii Azuma kienyeji.
Nashukuru sana.
Azuma Kwa makini.
Ya kienyeji. Baba nashukuru. Sasa siku nyingine kaka. Mimi nashukuru kwa hilo.
Connection.
Asante sana.
Kwa makini.
Asante.
Connection.